Karibu Tuzo Online.
Jamani, jicho halidanganyi.
Aida, ni kweli kabisa.
Kama una macho unaona wale ni wazee.
Ni wazee.
Kwa hiyo mimi ninachowashauri ili washindane na Simba watafute vijana. Waachane na habari ya kuchukua wazee. Wazee hawezi kuwapeleka sehemu. Mzee ni siku hii, siku ya pili hamwendi. Kama ukimtembeza leo, kesho ibidi apumzike.
Wamekugaragaza hapa
Lakini kijana unamtembeza leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa Yanga waache maneno, mpira ni vitendo na masuala ya sindano waachane nayo.
Mimi nataka kuanzia hapa.
ni sindano
Kilichokushawishi wewe kuwahi mapema hivi ni nini?
Mimi nina uhakika wa timu yangu.
Ndio.
Hapa nimeingia saa 12 mpaka saa 2 nitakuwepo hapa. Yaani baada ya kumaliza kule nitoke na kidedea, nizunguke nipige jalamba. Kwa hiyo mimi ninachowaambia washabiki wa Simba leo wawe na amani na wa enjoy. Timu iko vizuri, timu ina uhakika.
Oh yeah.
Kila jambo linalofanyika hapa unaliona kwa vitendo, si kwa kubahatisha. Wenzetu wanabebwa bebwa. Wanategemea marefa.
Wale FC Bravos wamefika jioni, unajua hata mazoezi hawajafanya hapo, unajua.
Sikiliza, hata kama angefika saa hivi sawa. Unajua Simba, tusiongee maneno. Simba ni timu kubwa, hakuna siyoijua. Leo hii Simba sawa, hata kama tukisema uwanja tuweke juu ya mti pale, tucheze mpira, tunacheza na Simba inashinda. Tukipeleka baharini sawa, Kurasini pale sawa, mpira uchezwe pale juu, Simba inashinda.
Bwana wewe bwana, muogope Mungu bwana wewe bwana.
Sasa una Debora, sasa unawachaje kushinda? Sisi tuna vijana, hatuna wazee. Mle hatuna mzee. Niambie mzee nani pale Simba? Mzee yuko wapi? Sisi tuna vijana wale pale wakikunjuka, unaona ikipigwa pasi yoyote yule, sasa hivi Simba muweke pale, anacheza na timu inapata matokeo. Hatuna pressure hata kidogo.
Chasambi aliuwasha kule kule Mwanza Chasambi.
Nani? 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 Sasa uone anachokifanya. Wale watoto ni balaa.
Uoni.
Wale watoto ni balaa.
Ubaya ubwela.
Wewe mwenyewe unaona.
Ubaya ubwela.
Na nikwambia brother, ndio kwa ubora wa kile kikosi cha Simba ndio maana hatusingizii uchawi.
Wewe mwenyewe unaona.
Ndio.
Hatuwezi kufanya hivyo.
Kwa ubora wa kikosi cha Simba hutasikia mtu akiongea swala uchawi. Ukisema ukiona unasingizia uchawi, huna kitu, huna mbinu, umeishiwa,
Lakini kaingia juzi kafanya nini?
Ila Ali mimi nina cha kumwambia.
unatafuta pango.
Wewe unataka kumwambia alisogea mbele.
Ali nina cha kumwambia. Kusingizia kwamba tumewaroga wachezaji wake, aache hiyo tabia. Kama ananisikia aache. Na sijajua juzi juzi akasema tumewaficha huko Mbunju.
Wewe unadhani shida ni nini?
Tuliwaficha saa ngapi? Wasifanye mazoezi, alitaka wafanyie ndani mwake. Mimi kama ananisikia, naitwa Priska Minadi, natokea Shinyanga. Aache maneno makali, apunguze.
Kutoka Shinyanga mpaka hapa Benjamin Mkapa. Mkifungwa patarudika Shinyanga kweli?
Patarudika tu, tulishazoea kupiga, tutapiga.
Au hauamini kama mnaweza mkafungwa?
Mchezo ni ule ule, mwendo ubaya ubwela.
Yaani yule tu akitugusa sisi tuna draw wiki. Unamkumbuka Oloya?
Ndio.
Alifanywaje hapa? Wiki. Na ile ni klabu bingwa.
Wiki
Sasa kama huyu huko mtoto hawa watoto hawa shirikisho huko, unajua kama sisi tunakuja kama vile mapumzikoni huko. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kama amejitahidi sana 5. Yaani hapo amepunguza. Huku tuko mapumziko shehe wangu. Kule sisi tuko mapumziko, tunajenga timu lakini timu yani kama ya miaka yote. Kwa hiyo mimi niseme hivi, Yanga wakitaka kurudi kwenye ushindani na Simba wakatafute wachezaji wa viwango, si kutafuta sio kuchukua wanani wastaafu. Watu wanakuwa pensheni yao unachukua. Wale watu walikuwa wamepumzika sasa hivi kwa pensheni zao. Unakuja unasumbua wazee wa watu. Acha wapumzike. Mpira ni vijana.
cha pili ndio
Aambiwe.
Bana kila
cha pili, hata kama wabadilishe uwanja waende nanili Zanzibar, ni kipigo tu, kipigo tu.
Kwani umesikia wanataka kubadilisha uwanja tena?
Wanataka wabadilishe uwanja eti tunauloga sisi wana Simba.
Kweli bwana we.
Kweli kweli kaka, ninachokuambia yani.
Mwisho wa siku watachezea baharini.
Kinachoendelea kwenye maeneo mengine hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba dhidi ya FC Bravo, mashabiki wakiwa tayari, baadhi wamekwisha fika, wakiwa wanaendelea na harakati za hapa na pale kwa ajili ya kusubiri utaratibu wa kuingia ndani, kama ambavyo umewasikia wale wenye mizuka ya kuongea wakiwa wameongea hapo, lakini kwa asilimia kubwa pengine kutokana na siku ya hii leo kuwa ya uchaguzi, bado mashabiki hawajafika hapa uwanjani. Waliofika bado ni wachache sana, ikiwa inakaribia saa 4, hata mageti yenyewe bado hajafunguliwa, na sisi tupo kwa ajili ya kukupa update zote za kile ambacho kitakuwa kinatokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili usipitwe. Ukiwa nyumbani ni kama vile upo uwanjani, kwa sababu kile ambacho kinatokea hapa sisi tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha unakipata hapo hapo ulipo. Utaratibu wa kuweza pengine kuruhusu mageti yaweze kuwa wazi ukiwa unaendelea, na hao ni baadhi ambao wana utendaji kazi wao maalumu, basi wao unaona wakiwa wanapewa vitambulisho vyao kisha wanapita hapo getini kwa ajili ya kwenda kwenye kile ambacho wamekikusudia kukifanya huko ndani. Kwa hivi sasa mashabiki wengi ambao wamefika hapa wa Simba wanaonekana kuwa na bashasha, pengine wakichagizwa na kile ambacho kimemkuta mtani hapo jana akipoteza mchezo akiwa nyumbani ama vinginevyo, lakini wengi wao wameonekana kuwa na bashasha kweli kweli, wakifurahia kuja kuitazama timu yao siku ya hii leo. Huku kwenye mageti bado hakuna mtu, ni taratibu tu za kuendelea kuhakikisha mashabiki wanaingia ndani. Unaona hata scout wenyewe wakiwa wamekaa wametulia kule, wanasubiri kupewa taarifa za nini wakifanye baada ya utaratibu kukaa sawa, kwa maana ya mageti yatakapokuwa yamefunguliwa, wametulia zao pembeni kule. Lakini kwa huku upande wa wafanyabiashara nako unaona bado mashabiki hawajasogea kabisa. Jana wananchi hawakufanikiwa kujaza uwanja. Je, mnyama leo atakuja kwa hasira na kufanikiwa kumpiku mtani ambaye hakujaza uwanja? Lakini utakumbuka pia hata viingilio ni tofauti. Mnyama yeye kiingilio cha chini ni shilingi 5,000, wakati wananchi wao kiingilio cha chini ilikuwa shilingi 3,000. Kwa viingilio tofauti, lakini mwisho wa siku watu wanataka kuona ndani nani ametisha zaidi, kwa maana ya wingi wa mashabiki ambao watakuwa wameingia katika dimba la Benjamin Mkapa. Msemaji Ahmed Ally alisema kwamba taifa limetiwa aibu, lakini msiingie unyonge, wao wapo kwa ajili ya kulitetea hili taifa baada ya kuonekana limepata aibu, akiwa na wapa vijembe watani kwa matokeo ambayo waliyapata hapo jana. Endelea kuwa nasi, tutaendelea kujuza kila ambacho kinatokea hapa. Asante kwa sasa, mpaka hapo baadaye tena.